Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, leo wakati na peruzi kwenye mitandao nikaona jambo moja, wanasema kwamba wamesusa na wamesusa, na ndio maana tulipokwenda kutoa matokeo hawakuja. Tulipokwenda kumwapisha rais wetu mpendwa wetu hawakuja. Sasa tunawaomba, hatuwalazimishi kwa sababu hii ni demokrasia, na Dr. Salmini alishasema tumeamua kufungua milango ya demokrasia ili wananchi muamue. Hebu kama kweli hasa wameamua, hebu na Fuoni nao wasuse, ili lengo na madhumuni tukamilishe asilimia yetu, mambo yaende, tumalize uchaguzi, tumalize kazi, tuanze kufanya kazi ya kuhudumia wananchi na kuijenga Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tarehe 15 mwezi wa 10 nilipata fursa na nilipata nafasi ya kuwa mgeni rasmi kuja kuwaombea kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika kata ama wadi ya Kipungani. Wakati huo nyuma nilimsikia moja miongoni mwa viongozi wa vyama vya upinzani wanasema kama kweli Chama cha Mapinduzi washakuwa tayari na wao ni wavuvi wa pweza, tukutane Mwambani. Tumekutana Mwambani juzi, tumefanya kazi na tumewaonesha kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama dume, chama kinachoeleweka, chama imara, chama cha Watanzania. CCM oye! Niwaombe sana wanafuoni, tusije tukafanya makosa. Twendeni tukampe kura zote za ndio dada yetu huyu. Mheshimiwa Mrembo hapa ameshaeleza, dada anaweza, dada msikivu, dada anashaurika, dada ni mwana maendeleo. Twendeni tukampe kura zote za ndio.
Tunapoelekea tuna jambo tunatakiwa tukalitekeleze na twende tukalisimamie kigezo ambacho tarehe 29 wenzetu na wanafuoni mlikifikia kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 29 wanafuoni mlionyesha kwa vitendo kwamba Fuoni ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Tumeupata ushindi zaidi ya 88% na wale wenzetu waliambukia 10%. Ni nini ambacho tunachotakiwa kwenda kukifanya? Kuhakikisha kigezo hichi cha asilimia tuliofikia tunakwenda kukitimiza zaidi ya 88% ambayo tuliipata tarehe 29. Sababu ya kukipita kiwango kile tulichokipata zipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, miezi 8 nyuma iliyopita Fuoni ilikuwa haina miundombinu mizuri ya barabara ukilinganisha na sasa miundombinu ambayo iliyokuwepo. Miundombinu hii imeletwa kwa sababu wa imara wa kuwepo Chama cha Mapinduzi. Wanafuoni, haya ambayo tunayaona sasa katika jimbo letu la Fuoni yameletwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ili Chama cha Mapinduzi kipate nguvu zaidi ya kuleta maendeleo mengine, lazima wanafuoni tulipe kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ni kuhakikisha tunakipa imani Chama cha Mapinduzi, tunakipa heshima Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, waheshimiwa wanafuoni wenzangu, ili tupate ushindi wa kishindo, tunawajibika kwenye kura za uchaguzi mdogo kujitokeza kwa wingi zaidi. Nikuombeni zaidi wanafuoni, sote kwa pamoja, ikifika tarehe 30 tuweze kujitokeza kwa wingi kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi, na siye mtu mwingine yoyote, ni dada Asha.
La mwisho, ili tuendelee kwenye uchaguzi tukiwa na amani, upendo na mahusiano mema, inatupaswa kama wana CCM na maagizo ya viongozi wetu kuendelea kutunza amani tulionayo. Tusichokozeke, tusishawasike na wala tusifate mkumbo. Sisi tujikite zaidi katika kwenda kuwaomba kura, tujikite zaidi katika kuambia mema tuliyowafanyia, tujikite zaidi katika kuambia mema tutayowafanyia. Mwisho, ndugu zangu wanafuoni, nami kwa nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu wa mkoa huu wa Magharibi nimwombee kura dada yangu Asha. Hakika namtambua, nimefanya naye kazi akiwa afisa uhusiano wangu kwa muda wa miaka miwili. Utendaji kazi wake na utambua, heshima yake naitambua, utii wake na utambua, uwezo wake ninauelewa. Hakika mumchague, naamini mema mazuri atakuja kuwafanyia wanafuoni.